Naitwa Magreth Kimweri, natokea Mtongani. Huyu ni kama mwanangu, ni mtoto wa dadangu, anaitwa Sabrina Yasini.
Na wakati wa maombezi pia tuliona mtoto akiwa anapata shida na akitapika na vitu kama hivyo. Uliwahi kutegemea kwamba kuna shida yote ambayo ilikuwa ndani ya mtoto huyu?
Kwa kweli sikuwahi kutegemea kama kutakuwa na shida kama hiyo, japokuwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinamtokea na nilikuwa ninahitaji afanyiwe maombi, lakini sikujua shida yake ni kubwa kiasi gani. Namshukuru Mungu kwa hilo lilitokea leo, naamini Mungu amemsaidia na amefunguliwa.
Nguvu yoyote ya giza kwenye familia yako, kwenye familia yako, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yakakuachie, yakakuachie popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo.
Ulikuwa unajisikiaje wakati unaombewa?
Ilikuwa kama moto unawaka ndani yangu, alafu ilikuwa yani kama nahisia kama kutapika, natapika kama vitu vyote vya mwilini vinatoka.
Na baada ya kuombewa unajisikiaje?
Sasa hivi najisikia vizuri.
Nguvu yoyote ya giza kwenye familia yako, kwenye familia yako, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yakakuachie, yakakuachie popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo.
Una kitu gani cha kuwashauri wazazi ambao wamekuwa na watoto wao, la saa ingine labda wanahisi kwamba hizi shida zinawatokea watu wazima tu na hawajawahi kufahamu kwamba saa ingine hata watoto wakiwa wadogo wanaweza kuwa na changamoto kama ambazo zimetokea kwa Sabrina?
Na washauri wazazi, walezi wote wafike kwa pamoja hapa Reality of Christ kwa ajili ya kupata huduma na kufunguliwa, kwa sababu Mungu yupo mahali hapa. Tumemwona leo Mungu yupo mahali hapa, na damu ya Yesu pamoja na Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu wanafanya kazi kweli mahali hapa. Kwa hiyo nawashauri watu wote wenye matatizo ya aina mbalimbali wafike Reality of Christ na watapata kupona katika matatizo yao.
Asante sana, Mungu akubariki sana, na tunaamini kitu ambacho amekifanya kwako na pia kwa mtoto Sabrina kitakuwa permanent. Mungu akubariki.
Amina, Mungu barikiwe sana.